Katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neema yako na kwa upendo wako mkuu ambao umetujalia asubuhi ya leo na siku hii ya baraka ambayo umetupea ili kulisikiliza neno lako na hata kujifunza. Tazama, ni wakati mwingine ambao tuko mezani mwako, tujalie Roho yako Mtakatifu akatusaidie, maana kwenye Marko 12:24 umesema, je, ampotei kwa kuwa hamyajui maandiko? Nasi tunahitaji kuyajua, e Bwana. Basi tusaidie kwa Roho wako ili tuyafahamu. Saidia kila mmoja, tupe nguvu ya roho na ya mwili, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako wakati wa neno lako kapate kutujalia ili kuweza kulifahamu, na mimi e Bwana kanipe nguvu ili nikaweze kulisema neno lako katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Unaweza tu kukaa pale kwenye uwepo wa Bwana. Kitabu kama tulivyosomewa kile kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 5. Juzi tuliangalia mstari wa 4, na kumbuka kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 6 kwenye lugha iliyotumika kuandika Biblia ya Kigiriki ni mstari mmoja. Kuna mistari mingapi? Mstari wa 4, mstari wa 5 na mstari wa 6. Kwenye lugha iliyotumika kuandika Biblia, lugha ya Kigiriki ni mstari mmoja. Ndio maana umeona nimekaa hapa kwa muda mrefu, kwa sababu ingelikuwa tunatumia ile lugha tungekuwa tumeangalia, lakini pia hata kama tungekuwa tunaangalia tumetumia ile lugha, kuna mambo ambayo huwezi kujifunza kwa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ni kwa kiasi. Amen. Kwa hiyo kama Roho anatambua hivyo, kila kitu kwa kiasi, ndio maana lazima tuende at least kidogo kidogo. Kitu cha msingi ni kuelewa. Kitu cha msingi ni kile ambacho kiko ndani yake. Kwa hiyo leo tutaendelea, ni kama mwezi na tumekuwa hapa kwenye Waefeso kuanzia mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili tuliangalia mwenendo wa Mkristo, lakini mstari wa tatu tuliangalia umoja wa Roho katika kanisa, na tulipokuja mstari wa 4 tuliangalia kitu kingine, misingi ya umoja wa Roho katika kanisa. Na leo tunaendelea sehemu ya pili katika kichwa cha somo kile kile, misingi ya umoja wa Roho katika kanisa. Wiki iliyopita tulijifunza misingi ya umoja wa Roho katika kanisa katika Waefeso 4 mstari wa 4, na tuliona misingi minne. Msingi mmoja ulikuwa tumeunganishwa katika mwili mmoja. Kwa hiyo Paulo alipowaandikia Waefeso kwamba wameunganishwa katika mwili mmoja walipomwamini Yesu Kristo, maana yake ni kwamba hawahitajiki kutengana au kuwa na migawanyiko katika kanisa, kwa sababu wameunganishwa katika mwili mmoja. Nilikwambia mwili mmoja maana yake ni kanisa, lakini si tu kuunganishwa, tunaishi kwa roho moja. Aliwaambia wanaishi kwa roho moja, roho mmoja, Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo hakuna jinsi katika kanisa wangekuwa na matengano au na magrupu au na vikundi, kwa sababu wanayo roho mmoja. Lakini si tu kuishi kwa roho moja, nikwambia tumeitwa katika mwito mmoja. Kwambia tumeitwa katika mwito mmoja. Paulo aliwaambia Waefeso kwamba wameitwa katika mwito mmoja. Mwito manake ni Injili. Injili ndio iliyosema nao na wakageuza maisha yao wakamwelekea Kristo. Kwa hiyo kama wameitwa katika mwito mmoja, wanapasa kuishi kwa huo umoja. Lakini si tu kuitwa, nilikuambia tumaini moja. Tunatazamia tumaini moja. Tumaini maanake taraja. Waliambia wanatarajia kitu kimoja wote, kwa maana wamemwamini Yesu Kristo, wanatarajia baada ya maisha haya wataenda kuishi pamoja na Bwana wote kwa pamoja. Kwa hiyo ile migawanyiko katika kanisa, Paulo aliwaonya wasionayo, kwa sababu wameunganishwa katika mwili mmoja, lakini pia wanaye roho mmoja, lakini pia wameitwa katika mwito mmoja na tumaini moja. Leo tunaendelea sehemu ya pili. Leo tunaendelea sehemu ya pili ya mafundisho haya katika Waefeso 4 mstari wa 5. Anatupa kadhalika misingi mitatu. Tunaendelea tena tuone misingi mingine siku ya leo, misingi mitatu inayothibitisha kuwa kwa nini Kristo Au kanisa linapaswa kudumisha umoja wa roho. Leo tunaendelea sehemu ya pili ya mafundisho ya Paulo katika Waefeso 4:5. Anatupa misingi mingine mitatu ambayo inathibitisha kwa nini kanisa linapaswa kudumisha umoja wa roho. Ni misingi gani mingine inayofanya waamini waendelee kuwa na umoja katika Kristo au katika kanisa la Kristo? Katika Efeso 4:5 Paulo anatufundisha misingi mitatu muhimu ya umoja wa roho katika kanisa. Jambo la kwanza, kanisa lina Bwana mmoja. Kanisa lina Bwana mmoja. Mstari wa 5 maandiko yanasema hivi: Bwana mmoja, Bwana mmoja. Tunaenda tu, kuna koma, alafu kuna imani moja, koma, alafu ubatizo mmoja, nukta. Sasa tunaanza na kile kipengele Bwana mmoja. Bwana mmoja. Maana ya Bwana katika dunia ambayo Paulo alikuwa anawaandikia Waefeso, lile neno Bwana ni mamlaka ya juu, mamlaka ya juu katika dunia ambayo Paulo alikuwa anawaandikia Waefeso. Kumbuka Paulo alipokuwa anaandika waraka huu alikuwa yuko gerezani. Alikuwa yuko gerezani. Ni kati ya nyaraka za Paulo alizoziandika akiwa gerezani. Sasa neno Bwana katika wakati huo lilikuwa lina maana ya mamlaka ya juu. Sasa Paulo anawaambia Waefeso hivi, Bwana mmoja, Bwana mmoja. Na ndiyo anawaambia, alikuwa analenga kitu gani? Paulo alikuwa analenga Kristo ndiyo Bwana. Unajua neno Kristo, tunapotumia neno Kristo maana yake ni mpako mafuta. Kwa lugha nyingine ni mfalme. Sasa unapokuta Kristo Bwana kwenye Biblia maana yake ni kwamba mfalme, mtawala. Sasa hapo tuna neno ndiyo anawaambia sasa Kristo ndiyo Bwana. Maana yake Kristo mfalme ndiyo anayetawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo Kristo ndiyo mwenye mamlaka ya juu. Alikuwa anawaambia Waefeso. Kumbuka nilishakwambia Waefeso lazima tutafute kwa nini Paulo alikuwa anawaambia hivyo. Paulo alikuwa anawaambia hivyo kwa sababu Waefeso walikuwa wamegawanyika, mataifa na Wayahudi, matajiri na maskini, watumwa na huru. Sasa anawaambia mtawala ni Kristo, kwa sababu katika dunia hiyo kadhalika kulikuwa kuna watawala, lakini kulikuwa kuna watu ambao wanatawaliwa. Kulikuwa kuna watawala, kwa mfano kulikuwa kuna mtawala anayeitwa Kaisari, lakini pia kulikuwa kuna mabwana wale ambao wanawatawala watu, lakini pia walikuwa wanatawaliwa kama nchi au kama jamii ilikuwa inatawaliwa na Kaisari. Sasa Paulo anawaambia pamoja na hayo, kwa kuwa mmemwamini Yesu Kristo, mmekuja katika mwili mmoja ambao ni kanisa, mnaye Bwana mmoja, mnaye Bwana mmoja. Nimekuuliza, nimekuambia kwa nini Paulo anatumia Yesu okay. Kwa nini Paulo hakutumia Yesu mmoja bali Bwana mmoja? Ni swali la kujiuliza, kwa nini alitumia Bwana mmoja sio Yesu mmoja? Hayo maneno yana maana. Tunapotafsiri neno Yesu, maana yake ni Mwokozi. Sasa kwenye muktadha wa Paulo alichokuwa anawafundisha Waefeso, akatumia Bwana, maana yake walikuwa wanahitaji kujua ya kwamba Yesu Kristo ndio mwenye mamlaka na kanisa. Baada ya Waefeso kumjua Kristo, kumpa Yesu Kristo maisha, sasa anayetawala ni Kristo. Ndio maana akasema Bwana. Paulo anatumia neno Bwana kwa sababu linaonyesha mamlaka.
Nimekuambia katika kipindi Paulo alikuwa anaandika, kulikuwa kuna Kaisari, alikuwa kama mtawala. Kadhalika kulikuwa kuna mabwana, walikuwa ni watawala, wana watumwa wao. Lakini vile vile jamii ile ilikuwa inatawaliwa na Kaisari. Sasa walipoyatoa maisha yao, au Paulo alikuwa anahitaji kuonesha kanisa kuna Bwana mmoja. Wanapokuja kanisani, kanisa linatawaliwa na Bwana mmoja. Kwa hiyo hapatakiwi kuwa na migawanyiko. Bwana mmoja tu, si Kaisari aliyekuwa juu au mchungaji au mtume au nabii au mzee wa kanisa, bali ni Yesu pekee ndiye Bwana wa kanisa. Yesu pekee ndiyo Bwana. Nikikwambia Bwana maana ndiyo mtawala, ndiyo mtawala, kwa sababu kuna maana. Waefeso nimekuambia walikuwa wamegawanyika, walikuwa hawana umoja. Tajiri akija anajisifu vile anavyojisifu, lakini Myahudi alikuwa anajisifu kwa maana mimi ndio Mungu amesema na mimi. Kadhalika akijisifu vile na Myunani kadhalika. So kulikuwa hakuna umoja, kulikuwa kuna matengano. Watu walikuwa aina sita kwenye kanisa moja, kila mmoja na mambo yake. Kwa sababu hiyo jamii ilikuwa na mabwana wengi. Watumwa walikuwa na mabwana zao, raia walikuwa chini ya Kaisari. Lakini alitaka wajue wakija kanisani wana Bwana mmoja, mtawala mmoja. Kwa maana hakuna kundi lililokuwa na bwana wake tofauti. Kristo ndiye aliyokufa kwa ajili ya kanisa. Kristo ndiyo aliyoanzisha kanisa. Kristo ndiyo alianzisha mwili wake. Kwa hiyo kama sisi sote tunakiri ya kwamba Kristo ndiyo kichwa wa kanisa, basi sisi sote ndio mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sisi ndio mwili wa Kristo, hakuna jinsi mkono utajisifu au mguu utajisifu au sikio litajisifu au kichwa kitajisifu. Sisi sote ni viungo tunaokamilisha mwili kama nilivyokwisha kukuambia wiki jana. Ukisoma Waefeso 1 mstari wa 22 anasema hivi: akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Nataka uone anasema hivi, anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Context, maana tukirudi kwenye muktadha tunapata mstari wa 17. Mstari wa 17 tunakutana na neno Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Kumjua yeye nani? Kumjua yeye Kristo. Kumjua yeye Kristo. Mstari wa 18, macho ya mioyo yenu na yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wenu jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Mstari wa 19, na ubora wa utukufu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina liitwalo, wala si ulimwengu huu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, chini ya miguu ya Kristo, chini ya miguu ya Kristo. Shika hapo hapo. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Nataka ushike, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Alafu tuende kwenye Wafilipi sura ya pili, Wafilipi sura ya pili mstari wa 9. Wafilipi, shika tu hapo, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Wafilipi sura ya pili mstari wa 9, maandiko yanasema hivi: Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitayo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Nataka uone Yesu Kristo ni Bwana. Yesu maana yake Mwokozi, Kristo maana yake ni mfalme, Bwana maana yake ni mtawala kwa utukufu wa Mungu Baba. Mwokozi, mfalme anayetawala kwa utukufu wa Mungu Baba. Anasema hivi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Mwokozi, mfalme anatawala kwa utukufu wa Mungu Baba. Nimetafsiri neno Yesu Kristo ni Bwana kwamba Yesu maana yake ni Mwokozi, Kristo maana yake ni mfalme anayetawala kwa utukufu wa Mungu Baba. Wakolosai 1 mstari wa 18, maandiko yanasema hivi, Wakolosai 1:18, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Nataka uone, naye ndiye kichwa cha mwili, ndiyo kichwa cha mwili. Nani huyo? Kristo ndiyo kichwa, maanake ndiyo anayetawala kanisa, kwa sababu kanisa ndiyo mwili. Kwa hiyo anayetawala kanisa ni Kristo. Kwa sababu hiyo kanisa halipaswi kuwa na migawanyiko, kwa sababu moja ya viongozi, mbili ya madhehebu, tatu ya makabila, nne ya lugha au sababu za kibinadamu. Kwa maana kanisa lote ni la Kristo kama Bwana mmoja, na kanisa linapaswa kumtii yeye. Kwa hiyo kanisa, Paulo alikuwa anawaambia munaye Bwana mmoja, hampaswi kuwa na migawanyiko, hampaswi kuwa na migawanyiko kwa sababu mnaye Bwana mmoja. Tena Paulo anawaambia Wafilipi, kila goti, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, maanake ni mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ni mtawala. Alikirimiwa, alikufa, aliyetoa maisha yake kwa ajili ya kanisa, aliteseka. Na ndio maana ukisoma Wafilipi vizuri, maandiko anasema hivi, mstari wa anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha. Kwa nini? Ukirudi mstari wa saba kwenye Wafilipi 2 mstari wa 7, maandiko anasema ambaye anasema hivi, ukirudi mstari wa 6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Maanake Yesu kabla ya kuwa mwanadamu alikuwa ni Mungu. Uungu wake hauna mwanzo, uungu wake hauna mwisho, wanadamu wake una mwanzo pale alipofanyika kuwa mwanadamu. Kumbuka asili ya Kristo Yesu siyo mwanadamu, asili yake ni ya uungu. Lakini baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi, Yesu Kristo aliacha ule uungu wake akavaa mwili kama wangu na wako, ambao una maumivu, ambao unaumia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumkomboa mwanadamu, kwa sababu ya kumkomboa mwanadamu. Ndio maana mstari wa 7 anasema hivi, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa. Namna ya mtumwa manake ni ule mwili wa kibinadamu uliokuwa hauna thamani, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Akajinyenyekeza. Ile kujinyenyekeza manake akawa mtii, akachinjwa, akafa kwa sababu ya kanisa, kwa sababu ya mwili wake, kwa sababu yangu, kwa sababu yako. Sasa basi, Paulo alikuwa anawataka baada ya kufahamu hayo, sasa wameshikanishwa katika mwili mmoja. Yesu Kristo ndiyo kichwa, hawatakiwi kuwa na migawanyiko, kwa sababu wakiwa na migawanyiko na mwili ni mmoja, wataujengaje ule mwili? Leo hii tunahitaji kuonekana umoja wetu, vile tunakaa kwa pamoja, vile tunashirikiana, vile tunaombeana, vile tunashauriana, vile tunatembeleana, ili na wengine waone. Ndivyo vile viungo vya Kristo vinafanya kazi. Tunapokaa kwa pamoja, watu wataona nguvu yetu. Tunapokaa kwa pamoja, watu wataona umoja wetu. Wanapoona umoja wetu, wanasema pale yuko Mungu. Kwa sababu gani? Sio kwamba viungo havina udhaifu. Yule atakuwa na udhaifu, lakini hichi kiungo kitabeba udhaifu wa huu.
Kadhalika na wewe utabeba udhaifu wangu, mimi nitabeba udhaifu wa huyu, alafu tutafika ile safari itafika. Wakati tunaenda kwenye safari moja, kuna mmoja atazimia, utampa maji, sio kwamba utamcheka. Kuna mmoja atajikwaa, wakati anajikwaa hautafurahia kujikwaa kwake, utamwombea ili Mungu amrejeshe tuweze kwenda katika safari moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya kuwa na Bwana mmoja, maanake tunatawaliwa na Bwana mmoja, kiongozi wetu ni mmoja, mtawala wetu ni mmoja. Sasa Paulo alikuwa anawaambia Waefeso, hakuna haja ya kusema mimi ni Myahudi, mimi ni mtaifa, mimi ni tajiri, mimi ni maskini. Sisi sote tuna Bwana mmoja katika kanisa. Sisi sote ni mwili mmoja ambaye kichwa ni Kristo. Kadhalika na sisi tukienda kwa namna hiyo, tukiishi kwa namna hiyo, utakuta kanisa la Bwana lina meremeta, kwa sababu tunabebana, tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hivyo. Kwambia baada ya Paulo kuwafundisha sura ya kwanza, sura ya pili na sura ya tatu, akamwambia mnatakiwa muwe na umoja wa roho. Sasa mstari wa 4 akaanza akabadilisha, akawaonesha ule umoja haujaanzishwa na mwanadamu. Ule umoja msingi wake ni roho. Tuliona wiki iliyopita. Lakini leo tunaona msingi mwingine, tunaweza kusema msingi wa tano. Msingi wa tano ambaye ni Bwana. Kanisa lina Bwana mmoja, Yesu Kristo ndio Bwana wa kanisa. Yesu Kristo, kanisa lina Bwana mmoja, na tunapaswa kuenenda katika Bwana huyo, na tunapaswa kuishi katika Bwana huyo, na tunapaswa kula katika Bwana huyo, kwa sababu yeye ndiyo anayetawala kanisa. Yeye ndio anatawala kanisa. Kwa hiyo viongozi, madhehebu, makabila na lugha na sababu zingine za kibinadamu, Paulo aliwaambia hivi vitu visiwatenge, kwa sababu mnaye Bwana mmoja. Kadhalika na sisi, hivyo vitu visitutenge. Tusiishi kwa ukabila, tusiishi kwa matabaka, bali tuishi kwa umoja, tukiwa na Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo aliyetukusanya. Hamjaja hapa kwa ajili yangu. Ni Bwana ndio amewafanya mkaja hapa, ambaye ndio kichwa cha kanisa. Sisi sote tulivyo hapa, hatuko hapa kwa sababu ya mtumishi Noeli. Hamko hapa kwa sababu ya fulani. Mko hapa kwa sababu ya Bwana. Na hata anayezungumza nanyi sio mimi, ni yeye kupitia neno lake. Anasema tuwe na umoja, tudumu katika huo umoja, tuenende katika huo umoja, kwa sababu tunaye Bwana mmoja ambaye ni Kristo. Jambo la pili au msingi wa sita unasema kanisa linashiriki imani moja. Kumbuka tumeambiwa Bwana mmoja, lakini kanisa linashiriki imani moja. Tunapozungumzia kanisa hatuzungumzii madhehebu. Tunazungumzia mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni nani? Mwili wa Kristo ni mimi. Mwili wa Kristo ni wewe. Maanake sisi katika mwili wa Kristo ni viungo. Kwa hiyo tuko hapa kukamilisha mwili mmoja. Ule mwili ambaye una jicho, una masikio, una pua, una mkono, una vidole, ndio tuko hapa kukamilisha. Kwa hiyo tuna imani moja. Maana yake ni maana ya neno imani moja, mstari wa 5 sema Bwana mmoja, imani moja. Maana ya imani moja ni nini? Maana ya imani moja si tu kumwamini Yesu Kristo. Si tu lile tendo la unapoisikia Injili na kuamini. Sio tu hilo. Ni lile tendo pamoja na mafundisho au na Injili. Ndio maana ya imani moja, kumwamini Yesu Kristo na kudumu katika Injili, kwa sababu maandiko yanatuambia kwenye Warumi 10:17, imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo tafsiri ya imani moja ni kudumu katika mafundisho yale yaliyokufanya umwamini Yesu Kristo kuwa Bwana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tafsiri ya imani, kudumu. Kudumu maanake tuna fundisho moja. Fundisho moja ni Biblia, Mwanzo mpaka Ufunuo. Inazungumzia kuhusu habari ya wokovu, inazungumzia kuhusu habari ya ahadi kwamba tutaenda kukaa na Mungu.
Yohana 14:1 kwamba naenda mnamwamini Mungu niaminini na mimi, kwa naenda kuandalieni makao. So Injili kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo inazungumzia kuhusu habari ya uzima. So tuna imani moja, maanake tuna mafundisho aina moja. Kwa mfano kile kitabu cha Yuda, kitabu ambacho hakizungumzii sana, kitabu cha Yuda kiko kati ya Ufunuo na kitabu cha Yuda kiko mwisho kabisa kama unaenda kwenye kitabu cha Ufunuo. Yuda 1 mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliyo pekee yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka uone lengo la Yuda mwanzo, alikuwa anataka kuandikia wapendwa. Wapendwa ni watu ambao wamemwamini Yesu Kristo. Alitaka waandikie kuhusu habari ya wokovu, lakini alipofika mstari wa 3 anasema hivi: wapenzi, na alipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili, naliona kwa lugha nyingine, naliona nibadilishe kuandikia habari ya wokovu ili niwaonye. Kwa maana hiyo anawapa mafundisho anapozungumzia imani, ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, mdumu katika mafundisho yale ya msingi, ambaye Paulo kwa Waefeso anasema imani moja, mafundisho. Lakini ukisoma Wagalatia vile vile sura ya kwanza, nitaka nikuoneshe pia Wagalatia sura ya kwanza kuhusu habari ya imani moja. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8 na 9, Biblia inasema hivi: lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Nataka uone huo mstari, anasema hivi, Paulo anazungumza, lakini ijapokuwa sisi au malaika, kwa lugha nyingine, hata kama ni mimi au malaika wa mbinguni watahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe. Kumbuka anazungumzia kuhusu habari ya walimu wa uongo, kuhusu habari ya walimu wa uongo, kuhusu habari ya walimu wa uongo. Paulo alitaka Waefeso wadumu katika mafundisho waliyowapokea, wasigeukie mafundisho ya namna nyingine. Yale mafundisho yaliyowaleta pamoja, yale mafundisho hayakuwagawanya. Kwa nini Paulo aliwaambia imani moja? Kumbuka kwenye jamii ya Waefeso kulikuwa kuna dini nyingi, kulikuwa kuna ibada ya miungu, kulikuwa kuna hekalu la Artemi. Hekalu la Artemi ni mungu wa kike alikuwa anaabudiwa sana kipindi Paulo anapeleka injili pale. Kulikuwa kuna uchawi na ushirikina, kulikuwa kuna falsafa mbalimbali, lakini pia kanisani kulikuwa kuna mataifa na Wayahudi. Sasa kabla ya kumwamini Kristo walikuwa na imani na desturi zao, maana yake walikuwa wana kile wanachokiamini na mafundisho yao. Lakini walipomwamini Yesu Kristo wamekuwa na imani moja katika Kristo, yaani Injili. Wamekuwa na imani moja katika Kristo, yaani Injili ambayo iliwaleta pamoja, kwa sababu Injili ndio ilizungumza nao. Wakati Paulo anapita, alikuwa anawahubiria Injili ya Mwokozi Yesu Kristo, ya kwamba mwaminini Yesu Kristo, alikufa akafufuka, nanyi mtaokoka, nanyi mtakuwa na Kristo, nanyi mtakuwa na Bwana katika maisha yenu. Kwa hiyo umoja wao haukutegemea utamaduni utamaduni, bali ni Injili. Umoja wao, umoja wa kanisa, umoja wa mwili wa Kristo, au kutegemea tamaduni walizokuwa wanaishi nazo kabla ya kumjua Kristo, bali zilitegemea Injili moja iliyohubiriwa kwao na wakasikia. Kwa hiyo kuna injili moja ya wokovu. Kanisa linafundishwa ukweli mmoja. Umoja wa kanisa umejengwa juu ya ukweli wa Injili kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa tunapozungumzia mwili wa Kristo, mwili wa Kristo ambao ni kanisa limejengwa katika msingi wa ukweli wa Injili. Paulo alikuwa anawaambia Waefeso. Kwa hiyo kanisa lilikuwa linapaswa kufanya nini? Kanisa lilikuwa linapaswa kushikilia Injili ile ile waliokabidhiwa na mitume. Kanisa lilikuwa alipaswa kugawanyika kwa mafundisho yanayopingana na Injili ya kweli. Mwamini, tunapozungumzia mwamini ni yule ambaye amempa Yesu Kristo maisha. Anapaswa kufanya nini? Mwamini anapaswa kujifunza kuamini na kuishi kulingana na imani moja ya Injili ya Kristo. Hatupaswi kuchanganya Injili ya Kristo na mafundisho yanayopotosha. Baada ya kumwamini Yesu Kristo, unatakiwa kudumu katika Injili. Injili ndio ina kila kitu. Neno la Kristo ndio lina kila kitu katika maisha yako. Litakukuza kiroho. Achana na injili unazozisikia leo. Lazima uwe makini na jicho lako likiwa linatazama, macho yako mawili na ya rohoni, uone ya kwamba injili leo watu lengo lao ni nini? Lengo lao ni kukupeleka mbinguni au lengo lao ni kukumaliza? Ndio Paulo anasema kwa Wagalatia, mkisikia injili tofauti, ila ni sisi au malaika, na walaaniwe. Injili tofauti na ya Kristo, injili ambayo inakufanya uwe na umoja, injili ambayo inakufanya udumishe umoja wa roho, udumu katika huo umoja, injili inayokufanya umpende jirani yako, injili inayokufanya uishi na jirani yako umuone ni wa thamani, injili inayokufanya umuone mwenzako kuwa ni wa thamani, injili inayokufanya usigawanyike, usijione wewe ni wa thamani zaidi ya mwingine. Ukisikia injili tofauti na hiyo, kimbia, kwa sababu Paulo amesema mtu wa namna hiyo anayehubiri namna hiyo na alaaniwe. Tuna injili moja, neno la Mungu. Lakini leo tuko kwenye dunia ambayo, kumbuka nimekwambia, tunapozungumzia imani moja, injili moja, Paulo alikutana na vizuizi vingi. Watu walikuwa wanaabudu miungu, watu walikuwa wana mungu wa kike wanayemwabudu na falsafa mbalimbali, mafundisho yao. Na leo kadhalika kuna mafundisho mbali mengi yamezuka, mafundisho ya kila namna. Shaona bwana mmoja anawapa watu sabuni ya maji wanywe, ambaye hii ina upako. Shaona mwingine anawapa, ameandika ni sabuni imeandikwa medicine of sin, kwamba dawa ya dhambi. Hakuna dawa ya dhambi unakunywa. Tunaye Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu Kristo, na ndiyo injili inatuongoza. Injili haituongozi kwenye vitu, injili inatuongoza kwa Kristo. Ukiangalia mstari wa 5 imeanza na Bwana. Hiyo ndio injili inatuongoza kwamba sisi tunatawaliwa, tunaye mtawala mwenye mamlaka, mwenye uwezo, mwenye nguvu. Kama nilivyokwisha kukuambia kwamba wamtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni. Kumbuka Bwana kwenye Agano la Kale, Yehova. Paulo alikuwa anapotumia neno Bwana kwenye Agano Jipya alirifaa, alienda pia kwenye Agano la Kale kuonesha kwamba ndiye Yesu Kristo anayetawala. Kwa hiyo unapompa Yesu Kristo maisha hauhitaji vitu, bali unahitaji kudumu katika mafundisho yake. Kudumu katika mafundisho yake. Hauhitaji vitu ambavyo leo unaona watu wanafanya sarakasi. Nikuonye tu kwa upendo wa Bwana, ukiona watu wa namna hiyo kimbia, kwa sababu wako kwa ajili ya kuiuza nafsi yako. Na wewe usikubali nafsi yako ikauzwe, kwa sababu ni ya thamani. Na ndio maana unaona Mungu anasema inamuuma mwenye dhambi anapokufa katika dhambi, kwa sababu ile nafsi ni ya thamani.
Na unapomwamini Yesu Kristo, Petro anatuambia sisi ni wa thamani, ni watu wa kipekee. Hebu ona uthamani wako kwa Kristo. Kwa nini uibiwe na vitu? Tuko kwenye majira ambayo ni hatari, kama Paulo alivyokuwa anakutana na vizuizi. Kadhalika mimi ninakuambia kuhusu habari ya injili moja. Sitakuambia kuhusu habari ya mafuta, sitakuambia kuhusu habari ya chumvi, sitakuambia kuhusu habari ya maji, sitakuambia kuhusu habari ya mahepo, sitakuambia kuhusu habari ya ndizi, sitakuambia kuhusu habari ya fimbo, nitakuambia kuhusu habari ya neno la Kristo, kwa sababu neno la Kristo likikaa ndani yako ndipo Kristo anavyotawala maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kristo, neno lake linapokaa ndani yake, neno la Kristo linapokaa kwa wingi ndani yako, ndivyo utawala wa Kristo unavyotawala katika maisha yako. Kwambia waraka wa Petro 1:5 anasema tunalindwa kwa imani. Kwa imani. Imani ndio kiungo kinachokufanya ulindwe na nguvu za Mungu. Unapomwamini Yesu Kristo, nguvu za Mungu zinakaa kwako. Kwa nini Paulo anawaandikia kuhusu habari ya umoja wa Roho? Kwa sababu tayari walipomwamini Yesu Kristo, Mungu alimweka Roho wake ndani yao. Kwa hiyo wanatakiwa wadumu katika huo umoja, kwa sababu Mungu alikuwa ameshamweka Roho ndani yao kwa kuiamini Injili. Jambo la pili, la tatu, nasema kanisa linashiriki ubatizo mmoja. Kwambia moja, Bwana mmoja; mbili, Injili, imani moja; tatu, ubatizo mmoja. Kanisa linashiriki, mwili wa Kristo unashiriki ubatizo mmoja. Ubatizo maana yake nini? Kumbuka Paulo anapozungumza hapa ubatizo mmoja, anaposema ubatizo mmoja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, anapozungumzia ubatizo mmoja, azungumzii swala la kubatiza kwamba ni maji mengi au ni maji machache. Anazungumza kwamba tumeunganishwa na kushiriki utambulisho mmoja. Anazungumza na Waefeso wajue ya kwamba wameunganishwa na kushiriki utambulisho mmoja. Kwa hiyo ubatizo kwa asili, tukirudi kwenye asili ya ubatizo, kazi ya ubatizo ni nini? Kazi ya ubatizo katika kanisa ni utambulisho. Hamna kazi nyingine tofauti na hiyo. Ubatizo uokoi. Unapombatiza mtoto, manake anatambulishwa kwamba huyu sasa kanisa limepata, kanisa katika mwili limepata mfuasi mpya ambaye tunatazamia Mungu ikimpendeza atamuokoa na awe Mkristo kamili. Mara nyingi huwa anapenda kutumia, tunapombatiza mtoto ni Mkristo kivuli, anatarajiwa akafundishwa, akifundishwa afike kwenye uamuzi wake, aamini ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. So ubatizo kuanzia asili, Mwanzo, ukisoma kuanzia Mwanzo 17 utakuta kwenye Mwanzo ilitumika kama tohara. Ibrahim aliambiwa lazima atahiriwe ili atambulike na Mungu kwenye agano la Mungu. Kwa hiyo kadhalika ubatizo kwa asili kwenye kanisa ni utambulisho. Kwa hiyo tunatambulishwa. Neno ubatizo kwa maana halisi ni hivyo kama nilivyokuambia, lakini hapa hasisitizi neno kubatiza kwa maji, bali Paulo anasisitiza ule muunganisho, ule utambulisho kwamba sisi baada ya kumwamini Yesu Kristo tumekuwa mwili mmoja, na kitu kinachotutambulisha kwamba sisi ni mwili mmoja ni ubatizo. Ubatizo unatutambulisha kwamba sisi ni mwili mmoja. Kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza nilikusomea wiki jana 12 mstari wa 13, Paulo anasema hivi, Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 13, Paulo anasema hivi, anasema kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Nataka uone neno hilo, tulibatizwa. Kwa lugha nyingine, tulipewa utambulisho mmoja kwamba sisi ni mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, kwamba kwa roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Maanake ubatizo ni utambulisho. Utambulisho, ukienda Kwenye Waefeso, kwenye kitabu cha Warumi 6, nikuoneshe pale Warumi 6. Anasema hivi, Warumi 6 mstari wa 3 na wa 4. Maandiko anasema, amfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Nataka uone, anasema basi mstari, hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa. Maana yake tulipomwamini Yesu Kristo tulifanywa kuwa mwili mmoja. Ndio maana neno kubatizwa. Tulipomwamini Yesu Kristo sisi sote tulifanywa kuwa mwili mmoja, mwili wa Kristo. Kwa kifo cha Kristo tumefanywa kuwa mwili mmoja, kwa kuzikwa kwake tumefanywa kuwa mwili mmoja, lakini kwa ufufuo wake tumefanywa kuwa mwili mmoja. Kwa hiyo Paulo aliwaambia ubatizo ni mmoja. Kulikuwa kuna Wayahudi, mataifa, watumwa, matajiri, lakini walipomwamini Yesu Kristo hakukuwa na ubatizo wa Wayahudi wala ubatizo wa mataifa, lakini walikuwa na ubatizo mmoja uliowafanya kifo cha Kristo, mauti ya Kristo iliyowafanya wawe mwili mmoja, uliowafanya wawe mwili mmoja. Kwa hiyo kanisa lina utambulisho mmoja. Hakuna utambulisho wa Wayahudi, hakuna utambulisho wa mataifa, hakuna utambulisho wa maskini, hakuna utambulisho wa tajiri, bali utambulisho ni mmoja. Kwa kifo cha Kristo, alipokufa Yesu Kristo alituleta sisi sote kuwa mmoja. Kwa hiyo wote kwa roho mmoja tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwa roho mmoja tumefanywa kuwa mwili mmoja. Na kama hivyo basi hakuna ubatizo wa Myahudi, wa mataifa, kadhalika na sisi tuna ubatizo mmoja. Kristo amekufa kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Hakuna Kristo hakufa kwa ajili ya tajiri kwa kifo chake, na Kristo hajafa kwa maskini kwa kifo chake. Wote amekufa kwa wote, amekufa kwa wote. Kwa hiyo waumini wote wana utambulisho mmoja katika Kristo. Waumini wote wanashiriki kanisa moja ambalo ni mwili wa Kristo, mwili mmoja. Hakuna madaraja, hatuna madaraja katika kanisa, hatuna madaraja. Hivyo basi kanisa linapaswa kuwa na halipaswi kuwa na makundi au migawanyiko, kwa sababu tunao utambulisho mmoja unaotutambulisha kuwa sisi ni mali ya Kristo. Kifo cha Kristo kinatutambulisha kuwa sisi ni mali ya Kristo. Tunapomwamini Yesu Kristo, Yesu Kristo anakuwa Bwana, anatawala, na sisi sote tunakuwa mali yake. Ndio maana ya ubatizo mmoja. Kwa hiyo ubatizo mmoja sio ubatizo wa kubatiza. Alikuwa asisitizi kuhusu kubatiza kwa maji au vipi, lakini alichokuwa anasisitiza ni utambulisho mmoja. Sisi tunatambulika kuwa kanisa lake Bwana, maanake yeye ndio anatawala. Tulipompa maisha akawa mfalme katika maisha yetu. Wiki iliyopita tuliona tumeunganishwa katika mwili mmoja, tunaishi kwa roho mmoja, tumeitwa katika mwito mmoja, tunatazamia tumaini moja. Lakini Paulo leo ametuongezea misingi mitatu. Tunaye Bwana mmoja, tunashiriki imani moja na tunashiriki ubatizo mmoja. Kwambia ubatizo hapa, tunaye utambulisho mmoja. Tulipomwamini Yesu Kristo, sisi Bwana ni mmoja na tunatambulika hivyo. Kwa hiyo kanisa lipaswi kuwa na migawanyiko. Tukiishi hivyo hakutakuwa na shida. Kanisa la Efeso lilikuwa na shida. Kumbuka nishakwambia ni kanisa lilikuwa tajiri, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ambalo lipo katika eneo la kibiashara. Kila mmoja alikuwa anajiona kwa namna yake, tajiri kwa namna yake, maskini walikuwa wanadharaulika. Lakini sasa Paulo akawaambia hapana, mnaye Bwana mmoja, mnaye imani moja, mnaye ubatizo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Bwana mmoja manake mtawala mmoja, imani moja, mafundisho, injili, ubatizo, utambulisho mmoja. Kwa hiyo mnatakiwa kudumu hivyo, kwa sababu mmejengwa ndani ya Kristo kwa kumwamini Yesu Kristo. Mmefanywa kwa mwili wake, na yeye ndio kichwa, yeye ndio anatawala. Kwa hiyo kitu gani kinatakiwa?
Je, maisha yangu yanaonyesha kwamba ninaye Bwana mmoja? Hilo ni swali la kujiuliza. Nimesimama katika imani moja, injili moja? Ninaishi kwa utambulisho mmoja nilio nao katika Kristo? Kama ndivyo, basi nijitahidi kudumisha umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Kama unadumu, unaye Bwana mmoja. Kama maisha yako yanaonyesha una Bwana mmoja, kama maisha yako yanaonyesha una injili unayeiamini ni moja, kama maisha yako yanaonyesha unaye utambulisho mmoja, basi na ujitahidi kudumu katika umoja, kudumisha umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Kumbuka tunacho kifungo cha amani, kiunganishi chetu ni amani. Hapa kukiwa hakuna amani, tusingesikilizana. Kinachotuunganisha hapa ni amani ambayo Kristo baada ya kumuokoa, kuniokoa na kukuokoa aliweka ndani yako, akatupatanisha. Ndio maana sote tuko hapa. Basi tunapaswa kudumu au kudumisha huo umoja, tukijua kwamba tuna Bwana mmoja, tuna imani moja na tuna ubatizo mmoja. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa ajili ya watu wako na taifa lako hili. Umezidi kutuonesha Bwana, tunapaswa kudumu katika umoja wa Roho kwa sababu tunaye Bwana mmoja, tuna imani moja, tuna ubatizo mmoja. Tusaidie sote, maana kwa nguvu zetu hatuwezi. Katika jina la Yesu Kristo. Umesema kwenye kitabu chako kile cha Kumbukumbu la Torati, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokubariki, atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia. Watoto wako wamekuja nyumbani mwako kulisikia neno lako, na umewafundisha kuhusu habari ya misingi ya umoja wa Roho katika kanisa, na wamejifunza, wameona japo kwa uchache, lakini vile tunazidi kujifunza na kutembea pamoja, tutazidi kuona mengi. Basi tusaidie, baraka zako zitembee na watu wako. Wiki hii ikawe ni ya baraka juu ya maisha yao. Usiwaache kutoka, usiwaache kuingia. Neema yako ikawe pamoja nao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba yote na kuamini, amen. Mungu awabariki.